Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Twawapenda jambo la kwanza twawapenda kuwapongeza mandugu zetu wote wale ambao wameweza kushirikiana na sisi katika Food Bazaar ili tupate kumsaidia mama yetu aende kupata matibabu kule India. Labda Sheikh Abu Hamza, kuhusu mfumo huu wa Food Bazaar kusaidia wagonjwa na kujenga misikiti na mambo mengineo ya khairat, labda utasema nini?
Unajua, hii ni mashru mubarak, mashru ambayo inakusanya mambo mawili, inakusanya kufanya khairi, na hata yule anayefanya khairi anapojitolea pia yeye anapata returns, kwa sababu wewe unachukua chakula hapa unapeleka nyumbani. Ukiingia nyumbani na mfuko wa sambusa na nyama na nana kule nyumbani atafurahi kwamba umempunguzia kazi ya kupika kwanza, kwamba kwa nyumbani kumepatikana utulivu kule. Bali na hivyo utakuwa umesaidia ile khairi yoyote inafanywa, sawa kama ni kusaidiwa mgonjwa kutibiwa, sawa kama kujenga madrasa, ni kufukua kisima, ni kujenga msikiti, ni kusaidia mayatima, ni kusaidia El Nino hii ambayo nafikiri nimemwambia ukhti kwamba tunahitaji kufanya moja specially kwa zile hospitali zilioko ndani ndani kule kama kule Kisauni za serikali, lakini utaona mgonjwa maskini anayekwenda hata kununua ile Panadol inakuwa ni shida kwake. Kwa hivyo mambo haya yakifanywa ni mambo ambayo yataka umma kwanza uzoeze ile tarbia al-infaq, kuzoea kufanya infaq. Na hapa si infaqi tu, wewe wafanya, watoa na wapata, watoa wapata chakula, watoa wapata akhera yako. Kwa hivyo hapa ni jambo zuri hili, ataka tushajiishe na tuwape moyo, na inapokuwa mambo kama haya yanaendelea tuhudhurie kwa wingi. Wale waliohudhuria Mungu awajaze khairi, kwa sababu ni na aina ya infaqi ambayo ina return. Ni infaqi unapata akhira mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na unapata pia katika dunia, kwa sababu wewe umepata chakula unakwenda kula na watoto wako. Kwa hivyo tunawashukuru wale wanao organize, tunawashukuru wale wanaohudhuria kuja kununua vyakula katika sehemu hizi. Pia tunawashukuru watu wa Baluchi Hall kuwaruhusu kuweza kufanya hii event hapa mbele ya holi yao, na pia ndugu zetu wa Tarbush hawakukasirika kusema wauza chakula karibu na hoteli yao, lakini pia wao wameridhika. Kwa hivyo wote hawa wanastahili shukrani, pamoja na wewe pia Abu Shuraim kwa juhudi unaofanya ya kufikisha ujumbe hizi kwa umma. Hakika ni jambo muhimu sana hili kuweza watu kushirikiana wote katika kufanya khair. Wajazakumullahu khairan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tungewashukuru wote hawa ambao waliweza
Huyo imeingia lakini
ngoja Ibra. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kama mnavyoona leo tuko hapa katika food bazaar ya dada yetu Nurjan. Nurjan ambayo tulikuwa tumeanza kumchangishia na iwataka kwenda India kwa matibabu. Leo tuko hapa kama tulivyojua kama hana familia, na sisi tumejitokeza kwamba sisi ndo familia yake. Wote waliokuja hapa wamemuunga mkono, wako naye, na insha Allah bado tuendelea kumchangia na paybill iko hapo hapo, inshallah tuendelee kumchangia pesa yake. Shukran sana, tuwashukuru nyote.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.